Yes, bana, bado niko na mtu wako wa nguvu hapa. Niko na Konki, tunazungumza naye, tunapiga naye story, mambo mengi sana hasa ukiwa unazungumza na Konki tunafuata ule ushauri ambao siku zote amekuwa akiongea, na ni moja ya vitu ambavyo mwenyewe pia umekuwa ukipenda, umekuwa ukifarijika kuona kwamba unapata fact kutoka kwenye content ambazo siku zote tumekuwa tukifanya na Dudu Baya. Sasa kuna moja ya jambo ambalo limetrend sana huko kwenye mitandao ya kijamii kumuonesha Juma Lokole akipigana na Stani pamoja na Mwijaku. Tunajaribu kulizungumzia hilo katika engo ambayo wewe utapata detail nzuri ambazo utapata busara pamoja na ujumbe mzito kutoka kwa Konki. Lakini tusianzie hapo, tuanzie mbali kidogo ili tutapofika kwenye hiyo point tujue ni kitu gani ambacho tunamaanisha. Konki, tuzungumze hili moja ya jambo, drama pamoja na kiki kwa wakati huu ukilinganisha na wakati wenu, utofauti uko vipi?
Unajua hakuna taifa ambalo linapenda vitu vya kipuzi kama Tanzania. Nizungumzie nchi za East Africa hizi. Ukiachilia Nigeria, South Africa wako serious, Kenya wako serious, Burundi, Rwanda watu. Na ndio maana Tanzania unaweza ukakuta hata house girl ana bando anaangalia vitu vya kipuzi kwenye mtandao. Kwa unaweza ukakuta jambo kama hili lina trend kwa sababu ya upuzi na watu wanalifuatilia kwa sababu ya upuzi, kwa sababu Tanzania ni taifa ambalo ujamaa na kujitegemea ndio umetuponza sana. China ndio tulirithi. Baba wa taifa alichukua ujamaa na kujitegemea kutoka China, lakini wa China wanapiga kazi asubuhi mpaka ukiona wa China walioko Tanzania hawa ni wafungwa. Kwa hiyo wamekuja kufanya kazi, ushanielewa, mishahara yao inalipwa China. So sisi upumbavu tulionao ni kwamba unaweza ukakuta mtu analewa asubuhi mpaka jioni kwa ofa za watu. Mtu anavuta sigara kwa kuomba hela kwa mtu, ushanielewa vizuri. Mtu anaweza akakaa tu asubuhi mpaka jioni na anakula asubuhi. Unaweza ukakaa sehemu kaagiza nyama choma, mtu akadoea, ushanielewa, nyagi akagongea. Ndio tatizo la Tanzania. Lakini Kenya, nenda nchi zingine yani mimi naweza nikatoka naye hapa tukafika counter nikatoa 10,000 nikaagiza kinywaji changu, na wewe unatoa hela yako unaagiza cha kwako. Ushanielewa? So vitu vinavyoendelea hivi nilivyoviona ni vya kipuzi, kwa sababu hawa wote ni public figure. Stan Bakora ni mtangazaji mkubwa, ni comedian. Mwijaku yuko clown pale, ni mtangazaji mkubwa, no doubt. Juma Lokole. So wao wako kwenye upande wa, yani naweza nikasema wanamilikiwa upande wa Wizara ya Habari. So waziri wa habari anavyoona upuzi kama huo, anawachukuliaje? Ukija sisi wasanii unafanya madude kama huyo ya kijinga hapo, ushanielewa? Waziri wa sanaa Mheshimiwa Rais anawachukuliaje? Na ndio maana unakuta kwamba hata serikali, na ndio maana ili taifa unakuta watangazaji wa TV na radio, acheni nyinyi online, kwa sababu hata hii Mpala wewe ni ya kwako online. Nani hizi TV na radio unakuta mtu ana
Stream hizo.
no, hizi TV kabisa kama Clouds, Wasafi, sijui Channel, TBC, sijui wapi, unakuta watangazaji wanaishi maisha ya shida vibaya mno. Unakuta mtu nauli kwenda kazini ni ya kwake, chakula ni cha kwake, mavazi ni anajinunulia yeye, na ndio maana unakuta wanaombaga nguo kwenye maduka. Alafu unakuta hana mkataba miaka 3, yeye ni kibarua tu. Shanaelewa. Mwisho wa siku bosi ukimzingua na kuweka pembeni, sababu tena kuna jinga jingine linataka hiyo nafasi yako. So unanielewa vizuri? So unakuta mtu ana umaarufu mkubwa kwenye TV na radio, lakini hana maisha. Na ndio maana hiyo inapelekea umaskini, unapelekea wapigwe miti. Umaskini unapelekea yani umaarufu mkubwa alafu una kitu. Ndio maana wanapigwa nini? Wanapigwa miti. Na serikali haiwezi kuwekeza kwenye ujinga kama huu. Ndio maana serikali imewekeza kwenye michezo. Inajenga uwanja mpya Arusha wa mpira. Inajenga academy za watoto wao wanasoma hapo hapo, wanafanya michezo hapo na vitu kama hivyo. Na ndio maana unaona hata ligi ya Tanzania ni ligi namba 5 Afrika. Na ndio maana serikali inawekeza hapo. Kwa hiyo inabidi wasanii Watangazaji kwenye vyombo vya habari kuwa serious, sio kuandaa ujinga kama waliofanya hapo wakina Juma Lokole, wakina Stani, wakina nani. Alafu na huyo shehe tukaenda kwenye ujinga kwa shehe mkuu. Shehe unatakiwa usimamie amri 10 za Mungu, na ndio maana mimi nampenda shehe mkuu wa Tanzania Bin Zuberi na kile kitabu chake ambacho kinazungumzia mmomonyoko wa maadili. Badala sasa huyo shehe ashike kile kitabu akitangaze kumsupport shehe mkuu kwenye jamii, jamani, mmomonyoko wa maadili, watoto wanalawitiwa. Sasa hivi kumlinda mtoto wako imekuwa nika yaani sasa hivi unaweza ukazubaa tu mtoto wako anacheza nje geti, unashangaa kabebwa, anapotea. So unaona hayo matukio, unashangaa tu mtoto wako analawitiwa, mtoto wako kwenye mashura analawitiwa, sio na nini. Kwa hiyo kiongozi wa dini badala usimame kwenye kusisitiza amri 10 za Mungu, kukemea kwenye ujinga, wewe unaenda kwenye tukio la kijinga kama lile Leaders Club shehe.
Wamekosea pale. Watu wanasema kwamba shehe pale alienda kuhakikisha kwamba anatoa elimu watu waache uzinzi, ndio kitu kilichompeleka pale, lakini kumbe alikuwa amechezewa mchezo na kina Mwijaku, amefika pale amekutana na mambo mengine.
Yes, kwa hiyo ndio hiyo ujinga. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Na ndio maana ili taifa vijana wengi wanaangamia kwa kukosa maarifa ya kimungu. Unahitaji, kuna maarifa ya chuo kikuu, sijui ya shuleni, alafu kuna maarifa ya kimungu. Na ndio maana ukikosa maarifa ya kimungu unaweza, na ndio maana mademu siku hizi anadanga ovyo. Unaweza ukawa na demu anakupenda afu bado linadanga kwa masponsa. Matoto ya kiume yanadanga, yanapigwa miti, kukosa maarifa ya kimungu. Yamekosa maarifa ya kimungu. Sasa hivi hata msikitini yanapita tu msikiti, anauona ule pale, kanisa wanaliona pale, yani anaona baa ndio sehemu muhimu, kwa sababu yamekosa maarifa ya kimungu. Kumjua Mwenyezi Mungu unahitaji maarifa yake, na wanaotakiwa kufundisha watu maarifa ya kimungu ni viongozi wa dini. Huwezi ukaenda kiongozi wa dini kwenye upuzi kama huo. Ushaelewa? Serikali inapambana kulinda albino wanauawa, kulinda watoto wanalawitiwa, makesi kila siku unasikia. Alafu wewe unaenda pale eti shehe kwenye ujinga kama huo, eti wa Harmonize na Kajala kurudiana. Wewe ni kiongozi wa dini kweli?
Hebu tuzungumzie tukio zima lililotokea na zile aina ya ngumi ambazo Juma Lokole alikuwa anapigana na Stani. So watu wanaozungumza mengi sana kuhusiana na Juma Lokole. Hebu angalia zile motion za ngumi ambazo Juma Lokole, zile gadi zake alivyokuwa na stand, vitu kama hivyo. Uzima upo kweli pale?
Yaani naye sijakuelewa hilo swali kwamba uzima ukoje.
Kuna namna fulani hivi Mwijaku akasema kwamba sasa kama Juma Lokole hataki Kajala aolewe, atamweza Harmonize kweli? Na yale mazoezi mazito ambao Harmonize anapiga yeye ataweza kweli kuhimili? Kwa kuna namna fulani hivi watu wanamtafsiri Juma Lokole. Hebu tuangalie physical appearance yake na namna ambavyo alikuwa anaweka guard zile kupigana na Stan Bakora. Kuna namna fulani mwanaume akiwa anapigana lazima ana stand fulani kuweka guard hivi. Ulivyokuwa unaona pale, kweli uzima upo
Juma Lokole ni chakula katika kwenye list ya watu ambao hawana malinda yumo. Kwa hiyo yule ni chakula. Kwa hiyo ile tukio walilipanga, walilitengeneza wanachotaka wa trendi, lakini mimi ninachojua pale kuna watu pale katika hilo tukio hiyo nakwambia.
katika wale watu watatu?
Hiyo ni watu ambao ndio hawa ambao mimi nawachukia, ambao wanaenda kinyume na Mwenyezi Mungu, ambao naweza nikasema wamejiunga kwenye Sodoma na Gomora. Kwa Juma Lokole ni chakula, hakuna mtu ambaye hajui, hakuna mtu ambaye hajui. So ni mambo ya kipumbavu ya mashoga tu pale walikuwa wanaendelea.
So kuna tasnia, nyinyi watu mmekuwa na sauti kubwa, ukizungumza ni kitu ambacho kinasikilizwa, na ukiangalia ile namna ambavyo jambo limefanyika, Mwijaku kamchukua Stan Bakora, kamchukua Ustazi, wameweka pale kwamba wajaribu kuhakikisha kwamba Harmonize anarudiana na Kajala na wanafunga ndoa. Juma Lokole akaja na timu yake pale akaleta vurugu. Wewe una sauti kwenye tasnia ya mziki, na of course ya watu wengi waliowataja hapa ni watu ambao wanahusika kwenye mziki. Mfano Mwijaku pia amekuwa akizungumzia mziki, yani ni watu ambao wanahusika kwenye mziki kwa namna moja ama nyingine, mambo wanayofanya yanakuwa na affect mziki. Neno lako ni lipi kuhusiana na kitendo alichofanya, namna gani kina affect tasnia ya mziki?
Ndio nilichosema kwamba hawa watatu wote hakuna mwanamuziki. Juma Lokole sio mwanamuziki. Ninajua tu alikuwaga dancer Zanzibar huko akawa mtangazaji, alafu Mwijaku ni mtangazaji sio mwanamuziki. Stan Bakora ni comedian sio mwanamuziki. Kwa hiyo nikija tu kwenye tasnia, kwa sababu wako kwenye vyombo vya habari, you have to be serious, kwa sababu watangazaji wa Kenya, Burundi, Rwanda, unakuta mtangazaji analipwa milioni 5. Huyu yaani huyo ni mtangazaji mdogo. Yaani ule mwenyewe kabisa mtangazaji pafa analipwa hadi milioni 40, milioni 30, milioni 15. Ndio maana unakuta watangazaji Uganda na Kenya unakuta hata wana maisha mazuri kuliko wanamuziki. Lakini hapa ni majinga. Ndio maana nasema kwamba linaweza likaa kwenye TV na radio kuuza sura tu, umaarufu, likitoka hapo uchawa kwenda kwa mapedeje, kwa wapi, kuombaomba, kusifia watu, alafu liko kwenye TV na radio. Na ndio maana unakuta halina mkataba miaka 3. Ushanielewa vizuri? Sababu ya ujinga. Na kwa nini inakuwa hivyo? Uwezi waziri wa habari akashawishika kusimamia watangazaji wapuzi kama walioenda pale Leaders. You have to be serious. Na ndio maana serikali inawekeza kwenye michezo. Ushanielewa vizuri? Hata kwenye wasanii ifike hatua ili kumshawishi Mama Samia au waziri wa sanaa ni lazima muwe serious kwa yale mnayoyafanya. Na ndio maana unakuta mimi nimepigiwa simu hapa natakiwa Mbeya, alafu nikasema milioni 5, lakini kuna msanii lijinga linaenda kwa 500,000. Unaenda kwa 500,000.